Video unayoitizama ndiyo video ya Costa Titch, video ambayo inamuonesha muda aliyokuwa akiperform, lakini baadaye akaanguka, na hiyo video ndiyo ambayo inasemekana iliyoweza kupelekea umauti wake. Costa Titch ni jamaa aliyezaliwa mwaka 1995 na amefariki mwaka 2023. Imekuwa kama masiara tu kwa nchi ya South Africa. Matukio mawili ndani ya mwaka mmoja mfululizo yameweza kutokea. Ni mwezi mmoja tu umepita baada ya AKA kuweza kupigwa risasi na kufariki dunia, lakini sasa ni Costa Titch, mmoja kati ya watu ambao pia walikuwa karibu sana na marehemu AKA. Lakini pia tunaona kuna baadhi ya nyimbo nyingi ambazo wamezifanya kwa pamoja, kwa hiyo imeweza kudhihirisha kwamba hawa jamaa walikuwa ni mashikaji sana na vifo vyao vimekuwa ni vifo ambavyo vimeongozana. Sasa kwa taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikizungumziwa huko South Africa ni kwamba jamaa inasemekana alikuwa ana ugonjwa wa kifafa, na hicho inawezekana ndicho ambacho kimepelekea aweze kuanguka na kupoteza maisha. Lakini hizi ni stori zote tu ambazo zimekuwa zikizungumzwa na vyombo vya habari mbalimbali huko South Africa ama Afrika ya Kusini. Bado polisi hawajatoa taarifa rasmi, familia hawajatoa taarifa rasmi, lakini pia madaktari hawajatoa taarifa rasmi kwamba nini ambacho kimemuua mtu mzima Costa Titch. Lakini pia tukijikumbusha, Costa Titch ni mmoja kati ya watu ambao walitokea kuvutiwa sana na nchi ya Tanzania. Mpaka hivi ambavyo nakwambia, mara ya mwisho Costa Titch amefanya nyimbo na Diamond Platnumz, lakini pia amefanya nyimbo na Mbosso. Kwa hiyo hichi kimekuwa ni kama kilio ama ni msiba wa taifa la Tanzania pia, kwa sababu mwamba alitokea kuvutiwa sana na nchi ya Tanzania pia. Ndio maana akafanya uwekezaji kwa wasanii wawili kwa kuimba na Mbosso, lakini pia Diamond Platnumz. Lakini pia kitu kingine ambacho ukifahamu ni kwamba huyu Costa Titch ni mwamba ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza. Aliweza kucheza katika moja kati ya ngoma ya Ommy Dimpoz ambayo inafahamika kama Wanjera. Imekuwa ni taarifa mbaya sana ndani ya mwaka 2023 kwa taifa la South Africa ama Afrika ya Kusini, baada ya kuwapoteza watu mashuhuri wawili ambao walikuwa wanaiwakilisha vizuri sana nchi hiyo. Tunamzungumzia mtu mzima AKA, lakini pia tunamzungumzia mtu mzima Costa Titch. Kifo chake kimekuwa ni kifo ambacho watu wengi wamekuwa hawaamini kama kweli kimetokea, na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza juu ya kifo hichi na kuwatahadharisha binadamu kwamba tuishi kwa upendo, kwa sababu siku yoyote, muda wowote, saa yoyote tunaweza tukaondoka. Huwezi ukajua mimi hapa leo na kusimulia huu mkasa ulioweza kutokea huko Afrika ya Kusini, lakini baada ya kukusimulia nitakuwa na hali gani? Kwa hiyo tumkumbuke Muumba, turudie katika ibada, yote yanawezekana kwa Muumba. Anyway, mimi nashukuru sana. Hiyo ndiyo video ambayo inamuonesha mtu mzima Costa Titch kipindi cha mwisho ama katika muda wa mwisho alipokuwa stejini akiperform na muda ambao alianguka stejini na hakuweza kusimama tena. Toka muda huo alianguka mpaka sasa hivi vyombo vya habari vya huko South Africa vimekuwa vikiripoti kwamba mwamba amefariki. Na baadhi ya watu mashuhuri wa huko Afrika ya Kusini pia wameweza kuripoti kwamba mwamba hayupo, mwamba hatupo naye tena. Kwa hiyo wewe kama mpenzi wa Costa Titch, basi umeweza kuitizama hii video ya uhai wake kipindi cha mwisho. Unaweza ukashare nasi kwa kucomment hapo chini katika box la comment, tuambie nini ambacho kimekugusa zaidi kwa Costa Titch. Kama wewe pia una kumbukumbu muhimu sana kumhusu mwamba, basi ungana nasi kwa kushare, kwa kuandika comment yoyote kupitia katika sehemu hii ya video hapo chini, na sisi tutaungana na wewe, tutakuwa pamoja kuomboleza hichi ambacho kimeweza kutokea. Basi siku njema iwe nawe, mimi nakushukuru sana. Hii inaitwa BONGO STAR MEDIA.